Hata wewe umemwombea, mtolee, muongezee hiyo sadaka ulikuwa umepanga, ongeza yake.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini.
Alafu
Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
ndio.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Alafu
Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Unaona? Kila mmoja alikuwa na kazi yake ile anafanya. Kama vile mko hapa. Halo?
Yes.
Kama vile mko hapa. Mwingine anauza tomato, mwingine ameajiriwa, whatever. Lakini inafika wakati wa kwenda kumtolea Mungu, kila mmoja analeta kile ambacho amepata. Sasa Mungu naye kwa sababu ni Mungu anayejua yote, kila mmoja alikuwa anajua kipato chake. Ni nani? We, kuna mtu ambaye hajulikani kipato chake na Mungu? Hey, jamani, kwani ikifika hiyo wakati tumekosana? Na sadaka yako pia. Hiyo sadaka unayotoa ni ya kumpenda Mungu kabisa. Wacha tuone kama ni ya kumpenda Mungu naye atakupenda. Kama si ya kumpenda Mungu naye hatakupenda. Endelea. Aleta mazao yake ya ardhi, yeye ndiye alikuwa wa kwanza.
Sadaka kwa Bwana.
Sadaka kwa Bwana. Unajua mtu ambaye huwa hatoi vizuri huwa anakuwa wa kwanza kutoa. Amalizane na hiyo. Hata aonekane mimi nimetoa. Nasema kiimani. Yaani yeye anafanya kitu ile niondoe lawama. Kumbe ndo anajipatia lawama. Sasa hivi wanawake ilikuwa mmeinuka mkainua mikono kwa ajili ya bwana zenu, wanaume nanyi mkamshangilia vizuri. Sasa tumeingia mahali pazuri zaidi pa kujulikana sasa. Kwa hiyo hata kumbe ni vizuri kumtolea Mungu kuliko kwenda kumpatia mtu asiyekuwa na shukrani. Halo? Wanaume. Wanaume. Ni heri umtolee Mungu kuliko kwenda kumtolea mtu ambaye ana, lakini amekuombea, utampatia. Amen. Alafu
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Habili akaleta wazao wa kwanza wanyama wake. Wakawa,
na sehemu zilizonona.
Angalia, alileta kilicho cha kwanza. Hakuleta kile cha mwisho. Umesikia? Ukipata tu tanguliza Mungu kwanza. Wachana na mambo mengine.
Amen.
Tunaona aliyefanya vyema kwa sababu alitanguliza hiyo ya kwanza. Hakupiga mahesabu mengine kwamba sijui oh ni nunue wanja niende saluni. Alimtanguliza Mungu kwanza. Haki yake kwanza Mungu. Wengine ndio maana tunaombewa hatubarikiwi, maana tunamkumbuka Mungu baadaye, alafu unataka Mungu akukumbuke saa hiyo hiyo. Tulikuwa marafiki. Nasema si tulikuwa marafiki? Si tubaki kuwa marafiki tu.
Amen.
Kwa sababu ni neno la Mungu. Abeli alitoa wangapi?
Wazao wa kwanza wa wanyama wake
Na wewe unaambiwa ukipata tu ufanye nini? Fungu la kumi, hata usipoombewa na pasta. Kwanza kichezo pasta linaweza kutandika. Tusiwache kutoa. Maana litakutetea wakati wa majaribu, litakutetea wakati unahitaji Mungu, litakutetea wakati kama watoto wako ama ndoa yako wote. Ukimwambia Mungu nikumbuke, anakumbuka fungu la kumi. Wewe akikukumbuka anakumbuka usharati. So afadhali akumbuke fungu la kumi. Alafu
na sehemu zilizonona za wanyama.
kile cha kwanza huwa unamchukulia kilicho sawa yani. Maana ukipata tu tayari kama hujapigia mahesabu utatoa kinyonge. Lakini ukianza kupiga mahesabu Utasema ah, nimebaki shilingi 50. Alafu Mungu naye anakuambia hakuingii kilicho kinyonge. Eh? Biblia inasema Mungu akiingii kilicho, hata wewe ukipewa kilicho kinyonge utasikia raha. Sasa wewe na Mungu. Na ni wazuri kukataa. Hebu tuendelee.
Bwana akamtakabali Habili.
Mwenzetu akakubalika mbele za Mungu. Alafu mtu akikubalika anaonewa wivu. Unajua ukifanya kitu kizuri sana watu wakikuangalia, hata akikwambia dada barikiwa sana he he he. Niliwaambia hapa kwa kanisa mbuzi ni nyingi kuliko kondoo. Sijasema wewe ni mbuzi, lakini nimesema mbuzi ni nyingi kuliko kondoo. Na mbuzi zinafuatana na ng'ombe, alafu ndo kondoo. Haleluya. Nikawaambia ng'ombe, mbuzi ni vivarika varika na vindegedege viko, lakini vina maneno mengi, kila kitu kinapitishwa. Yes, sawa sawa. Mbuzi tena naye kwa kulia mee na usiku, oh! Kazi yake ni ukifuga mbuzi funge hapo, utasikia usiku haupati usingizi mpaka uizoee ndo lala. Saa zote ni mee. Na umemfunga na kamba na anahitaji kitu ambacho hawezi kufikia. Na amefunga na kamba, anahitaji bibi. Lakini ni kelele usiku wote. Mbuzi. Kama kuna watu wanajua washawahi kuchunga mbuzi na wanaelewa na walali. Kila akiota anaomba na anajua anaomba nini. Huwa yani yeye anafanya kuibwa na usingizi, anaamshwa na ndoto mbaya. Lakini ndoto nzuri anajikojolea. Haleluya. Na ng'ombe nao. Na wote wako kwa maandiko, niliwaambia hizo habari ninazokupatia zote ziko kwa maandiko. Ng'ombe naye mnamjua ng'ombe ni mtu aina gani? Ni mkubwa. Sasa kunaweza kuwa ng'ombe wakubwa wakubwa ama wahuduma wakubwa wakubwa, wana nafasi kubwa kubwa. Ukicheza wanaweza kukugonga, maana naona utachukulia nafasi yako. Hii siwezi sapotiwa. Hii uongo. Huwa haongei. Kondoo kila kitu huachia Mungu. Kondoo unaweza mkula na akaishi. Ndio maana unaona kondoo akikuwa na mchungaji mpaka akatoiva huku. Na wakamkula na wanamjua utamu wake na anatembea. So unaweza sengenya mtu na hakurejeshei kwa chochote na ametulia na anaendelea na kufanya safari yake. Na hana maneno. Lakini mbuzi saa zote kesi. Umeingia kwa shamba la mtu. Mara umemweka kwa hiyo shamba, pengine unasema haya, pengine akipata hiyo kanisa atatulia. Unasikia ameingia kwa muogo. Na kila huduma anataka kuipanda. Akisikia uombezi nipo. Kila mahali. Ukiwa na hilo ya mbuzi wa utulivu. Na saa zote ni mtu ambaye unataka vitu, yani namba 1 1. Na mbuzi ni mtu wa kusahau kwao, wako fanya kumfuata. Na ni wazuri, anaweza sahau kwao ama kashikana wengine akawaelekeza kwako. Wanaleta washirika mbuzi, wanaleta washirika kuliko kondoo. Unajua kondoo hana maneno. Kondoo pako muulize, lakini mbuzi umuulize. Kanisani kwetu, fire. Hii nimesema huwezi nipenda hii. Kwa sababu inaongea ukweli. Kondoo huwa Kondoo mpaka muelezee shida zako na umwambie niko mahali ukikuja naona unaweza saidia. Lakini mbuzi, wewe angalia nikijifunga na kamba. Yeye mwenyewe amefungwa na kamba. Najua kuna mtu unaweza mwambia tulia, kumbe umemweka mahali pazuri akule vizuri. Lakini atajibu, ataleta kila aina ya maneno. Kumbe anajifunga mwenyewe mpaka akimbie. Aseme ah, sitaki maneno huyo. Na ameanza ile umbea kila kitu. Unajizunguka mpaka ukosema ai hapana. Kumbe umeenda kukufa. Sasa akaleta uzao wao wa kwanza. Jamaa akabarikiwa, ama mama akabarikiwa, ama binti akabarikiwa. Alafu sikiza huyo mwingine.
Amen.
Vipofu. Na vitu vilivyochakaa chakaa. Mbuzi ni wazuri wakati mwingine, lakini ni wabaya. Wakati wa mchango hata kama hata changa kubwa, lakini ataenda, yaani ataongea mahali pa kuona amechanga kubwa kuliko huyo kondoo. Na atakuwa anaikumbuka hiyo pesa yake. Hata ajui kama amejengea Mungu. Na ndio maana kukija mchuzi wewe ndio wa kwanza kuuzwa. Kondoo ako pale. Kondoo mpaka mchuzi apige mahesabu atake kununua kitu kingine kikubwa. Lakini Mungu alifikiria nini akaita kondoo na sasa we oa mbuzi. Ndio utajua hiyo ndoa ni ya mishinani ama ya kaskazini. Utakuwa saa zote kwa nyumba maneno. Mbuzi ana mdomo. Mbuzi. Mbona Mungu alizungumzia mbuzi mkono wa kushoto. Jamani, mbuzi zina midomo. Hata kama anakula anasahau mtoto, anamkumbuka baadaye. Juzi niliwaambia wacha nani? Eh? Wewe usipoteze mambo ya mbuzi, wacha tu atatulia. Ongelea mambo ya mbuzi. Sasa wewe beba, niliwaambia mbuzi akizaa, kama amezaa saa hiyo atamlambalamba yule mtoto vizuri, utasema huyu ni mama mzuri. Mzuri. Sasa wewe nenda ukamchukua kama mchuzi. Wewe nenda nyumbani. Alikiona mahindi litageuka bwana, huku linalia na linakula. Lakini kondoo anakuingia mpaka kwa miguu. Anatembea ukiwa hapa. Kwa sababu umebeba nani? Mtoto wake. Lakini mbuzi hata unaweza potea kwako ukafanya kumrudia wewe. Anasahau kama mtoto anafaa kunyonya mpaka uone. Na ndio maana asilimia kubwa sisi makanisani hatui kondoo. Tunakuwa mambuzi. Maana tunakosa. Ona Mungu alifikiria nini akasema ati watu wangu wanakosa, tunapotea. Lakini si watu wa Yerusalemu, si ndio? Si nyote ni kondoo? Wewe mwenyewe ndio unajua. Sitakulia kiapo. Amen. Mbuzi hana msimamo. Amen.
Amen.
Haleluya. Wajua kondoo kupotea kwao ni ngumu kuliko mbuzi. Kondoo kupotea kwao ni ngumu sana. Yaani hata kama anataka kurudi, maybe alikuwa anachungwa, anasindikizwa hapo, analazimishwa aende na hiyo grupu, lakini alikuwa hataki kwenda, anajua kwao. Na niliwaambia kati ya kondoo na ng'ombe wasimamishwe pahali pamoja hivi, ng'ombe anakufa, kondoo mwezi arudi nyuma, na wewe na mapembe yako akugonge vizuri hapo, waenda chini na ng'ombe wewe.
Kondoo, hata angalia mtu aliyesimama na neno vizuri na Mungu vizuri nani? Hamwezi hata mumuombee maombi ya hila. Hata mumurushie maajenti. Hamwezi. Awe ni mama, awe ni binti, awe ni mzee. Najua mnielewe. Hebu soma.
Amen. Bwana akamtakabali Habili
Bwana akambariki Abeli na sadaka yake.
na sadaka yake, Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Kaini Hakumpenda. Unajua niliwaambia kitu kinachotoka si ile pesa ndio inatoka. Kinachotoka ni moyo wako. Sasa Mungu haangalii ile fedha tu, inaangalia imetoka wapi na unaitoaje. Ndio maana yule mama ukisoma hiyo Luka 21, Yesu anasema kuna matajiri walikuja wakatoa pesa zao, lakini hawakubarikiwa kuliko yule mama aliyetoa senti ngapi? 2. Kwa sababu moyo wake. Sasa sikwambii hivyo ili utoe pesa nyingi na roho yako haiko sawa. Hebu utoe shilingi 5. Mungu umemtolea na hukumwibia kabisa. Yaani sitaki uwe mbuzi, nataka uwe kondoo. Amen.
Amen.
Alafu
Amen.
haraka haraka.
Kaini akaghadhibika sana. Uso wake ukakunjamana.
Watu wengine wakifanikiwa baada ya kuona mwenzake ameendelea, huwa sura zao hata wakikuchekea, angalia vizuri hilo jicho. Mimi nakwambia live hivi, wakati kama umefanikiwa, sumulia mwenzako, alafu angalia hiyo nyusi aliyokuwa nayo kabla kile kitu hujamwambia ni kitu gani. Alafu umemwambia sasa ni kitu gani, utaona amechange, kama ni macho, kama ni nyusi, huwa zinabadilika. Unajua unaweza mwambia nimeona mtu bwana yako, hai, endelea tu, ongea ongea, lakini hapo macho yanatoka. Niko sawa mimi. Uko sawa eh? Niko sawa, niko sawa. Yuko sawa. Danganya. Mimi hata nibabaishe. Au hata amepita na hapo. Hata wewe ameshika na mikono. Kwenda. Kwenda kabisa. Mimi nimeokoka sitetemeki kabisa. Yesu wangu ni Bwana. Ukifika na unaenda kulia na unamtafuta kwa simu, we, hebu njoo nyumbani. Unacheza wewe. Hebu maliza.
Bwana akamwambia Kaini.
Bwana akamwambia, sasa ni Mungu anaongea na mtu wa roho ya umaskini. Anaongea na mtu ambaye amemwibia Mungu. Anaongea na mtu ambaye ana roho mbaya. Kila alichokishika anaona ni chake. Wacha nikwambie, hakuna kitu unashika ni chako. Safira na Anania katika kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo 5, ukaisome utajua kuna vitu vingine si vyako, ni vya Mungu. Alafu
kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini umekasirika?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini
Amen. Kama ukitenda vyema.
Sasa unaona hapo Mungu anaongea na Kaini. Alikuwa anamueleza vizuri, alikuwa arudi atubu kwamba hii kitu sitawahi fanya tena.
Tena.
Mungu anamwambia hivi, umekasirika wewe kwa sababu nimemtendea mwenzako, kwa sababu amefanya vizuri. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukifanya vizuri mwanangu kwa Mungu, ujue unajifanyia mwenyewe.
Kama ukitenda vyema, hutapata kibali.
Kama ukitenda yaliyo mema, Kwani si unahitaji kibali? Si unahitaji kufanikiwa? Ya, tenda yaliyo mema. Si kwa machoni kwa wanadamu, machoni kwa nani? Kwa Mungu. Apeanaye vibali ni Mungu, sio mapasta.
Amen.
Sasa angalia hawa watu walienda kuomba. Imagine walikuwa ni watu wa kwanza. Habel na Kain ndio walikuwa watu wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza jamani katika dunia hii. Na wakagundua siri ya Mungu. Pigie simu Ibrahim sasa hivi. Unasema unaabudu Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo. Pigie simu. So kuna simu smartphone hata zingine za mkopo. Pigie. Unasikia anaitwa baba. Leo unataka kuwa na imani na amani.
Yaani Mungu akikuzungumzia vizuri haufanyi mpaka ukazungumziwe vibaya na pasta. Utozwe pesa. Kumbe unaliwa bure. Fikiria mwanangu, wakati neno la Bwana linakukujia kwa uwazi na ufunuo uko wazi. Kama ukitenda vyema,
Amen.
na
Usipotenda vyema,
usipotenda vyema, Unaona?
dhambi iko.
Dhambi iko wapi?
Inakuotea mlangoni.
Inakuotea mlangoni. Kwa nini dhambi inakuotea mlangoni mwanangu? Ni kwa sababu wakati unapojizungumzia hiki, kwa nini kitoe? Tayari shetani ashakuvamia. Shetani ndio mwenye dhambi kuzuia watu wasipate kibali. Najua hamunielewi. Dhambi inapotea. Shetani yuko hapo hapo anakuambia, "Hey, Sheila, atumtolee Mungu 1000." Wewe nyumbani hakuna kazi. Unakumbushwa hakuna makaa. Eh? Naona okoka tunaweka ahadi kwa Mungu kweli kweli. Baba, mimi nikibarikiwa, nikiolewa. Wacha ubarikiwe. Shetani na si ulimsikiliza? Sasa amekamata vitu zake. Kama hautafanya vitu vilivyo vizuri, dhambi iko hapo. Kwa hivyo hata usipomtolea Mungu vizuri, umefanya dhambi. Ukimwibia Mungu umefanya dhambi. Sasa tumeanza na roho, unataka tumalize na mwili. Mbona dhambi ni moja tu? Sisi wengine sote hatusikii. Halo? Oh, simu imeingia eh?
Ndio.
Kama unampenda Mungu, timiza kile Mungu anakwambia.
Amen.
Amina.
Amen.
Na tutajua kweli wewe unampenda Mungu. Na hapa ndipo ambapo unaona mahali ambapo sisi tumekamatwa wa Kristo ni mahali kwa matoleo. Hata ikifika mahali kwa kutolea unaambiwa ni wale wale. Na wewe hata ni Yuda. Wewe ni Yuda. Yuda alipoona mafuta aliyanung'unikia kweli. Yaani mafuta. Unaweza ona wewe unatoa hapo, umechukua bahasha yako. Kwanza yeye anaacha kuangalia yake. Ukipata tu umekaa na mtu, wewe unashughulika na mambo yako, utoe sadaka. Yeye jicho lake lote kama ambaye yeye hatoi. Amekaa hapo jirani yako na anaangalia unatoa nini. Hata akisifungia jicho kwake ziwe laana, apigwe. Unajua kuna watu ukianza kutoa tu, anasema yani pesa yote na mimi nadaiwa nyumba. Hiyo ni shida yako. Hello. Amina. Hey. Yeye hata yako angalia, yeye aliona mwenzake anakuja anaona huyu ni fala huyu. Huyu ni fala. Yaani analeta hizi vitu zote na mimi nimepeleka tu vihindi ambavyo hata hindi moja liko mwanzo na lingine liko mwisho. Unajua kule kwetu tunasema ni nini, ni madalangwe. Wewe umeleta madalangwe hapa? Eh? Ama umeweka zile hati ni za mbegu, ni za mbegu. Mvua ikikosa kunyesha wewe ndio unaziingilia. Tena mvua imekosa kunyesha. Anaanza kuzingilia. Na nisema ni za mbegu. Kwako unazikula mwenyewe. Tena anaanza kuyatokotesha kwanza, anayatokotesha nani, hakuna hata maharagwe, toka hizo peke yake. Linakula, si anakula mbegu. Unajua watu wanaleta sadaka wakati wameishiwa. Nasema sasa imebaki hii, wacha nipeleke kwa Mungu, huenda ikazaana, ndio imeenda. Wewe wacha kuchezea Mungu. Naona sisi mahali tumefika. Hata leo bado natoa. Hivi unavyoniona bado natoa fungu la kumi.
Amen.
Hata nikitoka hapa tu sadaka zote zikishatoka na hesabu kila aina sadaka. Naitoa 10% yake.
Unaona yule bishop alikuja hapa kumwagia mafuta, lazima wale pia niwatumanie sadaka na zingine ziende kwa mayatima.
Amen.
Maana hiyo ndio kazi Mungu amenipatia. Na wewe nao kuna kazi yako umepewa.
Amen.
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 Usipopata na kuitolea fungu la kumi na unasema mimi nakataa maroho ya uchawi, unajua pesa imetoka wapi? Imeshikwa paka na mchawi huyo anayekuroga. Wewe unafikiri pesa inatoka wapi? Kitambo mwenye duka kurejeshea change, kuna mganga ameenda kununua sukari hapa. Na ndio maana wewe mtolee Mungu na ukipata inapepea, maana unashika paka za mganga. Acha niombe. Ndio akasema mbona pastor msimama sana kwa sadaka? Nakwambia wewe. Kama unamwibia Mungu mwambie nisamehe tu, sikujua. Jumapili nitaleta full. Nenda mbele za Mungu. Ombea hiyo sadaka. Ombea hiyo fungu lako la kumi. Omba tu. Omba. Niombee. Mwanangu, iombee. Ni fedha unayoitoa inaelekea kwa Mungu wako. Wakina Habili waliomba Mungu, kina Musa waliomba Mungu walipokuwa wanaenda kumtolea. Taja mahitaji yako tu mwanangu, taja. Huenda ikawa ni huduma yako, mtoto wako, ndoa yako, kazi yako. Bwana afanikishe, Bwana afanikishe, Bwana afanikishe kwa kile unachokitolea. Bwana afanikishe, Bwana afanikishe. Mungu ajibu ombi lako, Mungu ajibu matamanio yako. Maombi yako yasikamatwe na shetani, bali yaende through kwa Mungu. Sadaka zako zisikamatwe na shetani, bali ziende through kwa Bwana. Ujibiwe tamanio la moyo wako. Bwana Yesu, wanao wamekuinulia sadaka zao, roho zao zimeshika sadaka, roho zao Bwana zimekamata sadaka, sadaka zinazounganika na mafungu lako la kumi. Wengine hata ni shukurani Bwana, wengine hata watoto wao wako ng'ambo, wengine hata wengine wanasoma, wengine hata ni vijana, wengine ni wazee, wengine ni wamama, lakini rohoni mwao kuna mahitaji wanayokutolea, kuna mahitaji wanaokuomba, kuna mambo wanayotamka kwako. Baba, ipokee sadaka hii na ukainenee, na ikalete amani, na ikalete uzima, na ikalete afya, na ikatupiganie, na ikatutetee, na ikatukomboe. Yesu, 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 uonaye sirini, uonaye sirini, uonaye sirini, Bwana, uonaye sirini, wewe unajua mioyo yao, wewe unajua maisha yao, wewe unajua nyumba zao, wewe unajua kazi zao, wewe unajua Mungu Baba, unajua wewe, unajua Baba yangu wanayokutolea, hata mengine hawezi Vingine vikafuata. Hata yeye anza na lile analoliomba, anza na lile analoliomba. Maana ulimwambia Sulemani, omba lolote utakalo, kwa sababu alijiona hana hekima, akaomba hekima. Sasa kuna mama anaomba ndoa, kuna mama anaombea mtoto wake, kuna mama anaombea ndoa yake na mume wake, kuna mzee anaombea maisha yake na mama yake, kuna mzee anaombea mtoto wake,
Kuna kijana anajiombea, kuna kijana anaombea familia yake, anajiombea hata yeye mwenyewe, anaombea hata watoto wake, wale walio university, wale wanaosoma, wale walio Qatar, wale walio Dubai, wale wanaotamani kusafiri, wale wengine wana process za kusafiri. Bwana wanakutolea Baba, pokea. Mwingine anaomba anahitaji mtoto, mwingine anaomba anahitaji amani, mwingine anaomba anahitaji harusi. Baba, maombi ni mengi, matamanio ni mengi, mahitaji ni mengi, wengine familia zimekosana. Yesu, Yesu, wengine hawana kazi, wengine kazi zao Baba ni za kuumiza, wanatamani Baba uwapatie kazi ambayo si ya kuumiza, iliyo na kipato kizuri. Mama, Baba ndiweka, Yesu ndiweka, Yesu ndiweka, watende Baba, fanya wepesi kwa maisha yake, fanya wepesi kwa ombi lake, fanya wepesi, fanya wepesi, fanya wepesi, fanya wepesi, fanya wepesi, fanya wepesi, pokea, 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 pokea.
Lima boseketa. Baba ukatubariki, Baba ukatubariki, Baba ukatufungue, Baba utupe kibali, utupe kibali, utupe kibali cha mafanikio, utupe kibali cha kutoboa, utupe kibali cha kupenya katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana ombi hili lilikuwa zuri kwako, na ninapotoa hiyo sadaka, maombi hayaishii hapo. Sadaka yangu utaiombea, maana Nuhu alipotoa, uliposikia harufu nzuri, Baba ulitamka maneno. Baba, nao ikawe manukato mbele zako, ili ukatutamkie maneno ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Tolee Mungu, tolee Mungu, tolee Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe. Ee Baba, kuna wenye ishara kuu kama wewe Yesu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Takatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Nguvu za giza. Ay, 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 ay. Sema. Nguvu za giza zimeshindwa Hakuna kufanana na wewe. Baba, nimekutolea na ngojea baraka. Baba, nasubiri wewe, ombi langu Bwana. Baba, mawazo yote ninakuwaza wewe. Baba, tumaini langu kwangu ni wewe Baba. Naimba wewe unaweza Baba, unaweza. Eh. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kanisa. Kanisa ni umoja na upendo. Amen. Kuna babangu hapa ambaye tulikuwa naye jana, lakini yuko hapa, lakini hata saizi akitoka hapa nafaa kusafiri kwenda Nairobi. Amen. Kuna hospitali inaitwa sijui ni Cancer Center, sijui inafanyia ni therapy, inaitwaje ile ugonjwa? Test therapy. Ah? Haya, huyo mtoto tulimwombea hapa jana. Amen. Lakini nataka akifika kule aone muujiza. Aliletwa hapa jana na tukamwombea. Amen. Sasa kwa sababu ilikuwa wanafaa wafike.